Ridhiwani Kikwete ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kusema kwamba wakati Mheshimiwa Halima Mdee anatoa hoja yake alisema kwamba mawaziri wanazurura. Mawaziri hawazururi, mawaziri wanaenda kufanya kazi. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ya Mheshimiwa Halima Mdee ni hoja ambayo wote tunakubaliana kwamba ni hoja ya msingi, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inalitambua hili na ndio maana imetenga bajeti ya bilioni 1. Kama ingekuwa sio hoja ya msingi, serikali isingetenga fedha. Kwa hiyo kitendo cha kutenga fedha ni kiashiria kwamba serikali inatambua hii hoja ni ya msingi, na hapa tunachokijadili ni kwamba hii bajeti haitoshi. Lakini swala la kwamba serikali haioni kipaumbele katika swala la upimaji na upangaji ardhi, hiyo sio kweli. Serikali inalipa umuhimu na uzito na ndio maana imetenga fedha. Kwa hiyo hoja hapa ni kwamba fedha iliyotengwa haitoshi. Hilo nitaka niliweke sawa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri kwanza nimpongeze sana kwa bajeti makini ambayo ameiwasilisha. Na sisi upande wa ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Mheshimiwa Waziri na timu ya Wizara ya Ardhi na Makazi, tuko kwenye majadiliano ya kuona zile halmashauri ambazo zinakusanya mapato ya ndani bilioni 5 na kuendelea, kuona uwezekano na zenyewe kuwa zinatenga kiasi cha fedha cha kuunganisha na hiki ambacho kimetengwa kwenye bajeti. Hicho ni kiashiria kingine cha kuonyesha namna gani serikali inachukulia jambo hili kwa uzito. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri amesema mojawapo ya framework ya kupata fedha ni mkopo, ametaja hapa. Kama lingekuwa sio la muhimu, serikali isingekuwa kwenye mpango wa kupata mkopo ili kuendelea na swala la upimaji na upangaji ardhi. Kwa hiyo nimuombe dadangu Mheshimiwa Halima Mdee, tumekuwa wote kule Ubungo Kibangu. Mheshimiwa Waziri umpe shilingi yake ili haya tuliyoyajadili tukayatekeleze. Na kuomba sana dadangu Mheshimiwa Halima Mdee. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hoja ya ujirani mwema jamani.